Nina mambo makubwa mawili. La kwanza ni mara yangu ya kwanza kuongea hapa katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi kama katibu mwenezi. Nikawa na mambo makubwa mawili. Kubwa la kwanza ni mwenendo wa hali ya kisiasa inayoendelea, na nimefuatilia kauli za wanasiasa mbalimbali zinazoendelea katika nchi yetu, na kikubwa wanapropaganda wanasema uongo ukisemwa na ukarudiwa rudiwa bila kukanushwa ni ukweli. Na nimeona nitumie nafasi hii kuongea nanyi. La kwanza, kuweka sawa kauli mbalimbali za wanasiasa ambazo zikiachwa zitaligawa taifa hili, zitapandikiza sumu, kauli ambazo haziendi kuijenga Tanzania. Tanzania ambayo ni nchi moja tulionayo, ndio nchi. Tutafanya siasa, tutatofautiana itikadi, lakini bado Tanzania ni nchi yetu ya kukaa, ni nchi yetu ya kufanya siasa, tukizingatia misingi ya amani na utulivu wa nchi yetu. Tanzania ni taifa linaloundwa na muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar, na ndio maana unasema tuna Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo vitu ambavyo hata baba wa taifa alivikemea sana ni wale watu waliojaribu kuanza kutikisa nguzo za kuunda muungano wetu, kisema sisi wa bara, hawa Wazanzibari, lakini pia ndani ya ubara watapatikana Wanyiramba, Wamakonde, Wasukuma, na kule nako kutapatikana Wapemba na Waunguja. Kwa hiyo Tanzania ni nchi moja, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaongozwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nilitaka nianze na msingi huo wa kujenga hoja yangu kwamba nimesikitishwa na nimeshangaa kauli iliyotolewa na ndugu yangu msomi, mwana sheria, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akiwahutubia wananchi, na ametumia maneno ya ubaguzi kwamba Rais Samia ni Mzanzibari na isingekuwa muungano hana mamlaka ya kuhamisha watu walioko Ngorongoro, huyu ni Mzanzibari. Na akaenda mbali kwamba anafanya haya kwa sababu ni Mzanzibari, lakini pia akauliza wananchi kwamba nani aliyemchagua Samia. Kauli ile inaligawa taifa letu. Kauli ile haipaswi kuongelewa na mtu ambaye nafikiri anaijua katiba ya Jamhuri ya Muungano vizuri. Kauli ile haipaswi kuongelewa na kiongozi ambaye ana chama chake kinachofanya harakati siku moja na wenyewe wapate dola. Kwanza cha kushangaza, yeye ni makamu mwenyekiti wa bara na kule wana makamu mwenyekiti. Maana yake na wenyewe wanaheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata kupatikana kwa viongozi wao, kwamba mwenyekiti wa chama ni Mheshimiwa Mbowe. Kwa hiyo mmoja kutakuwa na makamu wa bara na visiwani. Maana yake wametumia katiba mama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini huwezi kiongozi makini tena wa ngazi ya juu na mwanasheria ukashindwa tu kuelewa tafsiri ya katiba kwamba Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hahitaji degree. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yuko pale kikatiba bila kujali eneo analotoka, anatimiza majukumu yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo huwezi kumuongelea Samia kwa eneo analotoka. Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na anatimiza majukumu yake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kauli hizi za hila, upotoshwaji hazisaidii sana kujenga taifa letu. Ni kauli ambazo hazipaswi kupuuzwa wala kukaliwa kimya. Na Watanzania wajue tunaye rais mmoja tu, Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaye makamu wa rais, tunaye rais wa Zanzibar. Hawa wote wapo kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo niwaombe wanasiasa tutumie vizuri fursa ya demokrasia ambayo imechagizwa vizuri na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Uhuru wa kuongea, uhuru wa kufanya mikutano, uhuru wa kufanya maandamano, tutumie vizuri, lakini tutangulize Tanzania yetu. Uhuru tunaupata kwa sababu ya amani na utulivu tulionao. Bila hivyo, maana yake ukishakuwa na nchi ambayo haina amani, haina utulivu, huwezi kufanya siasa. Kwa hiyo tuheshimu hilo, misingi ya taifa letu. Nilisikia kwamba hata maandamano, kwamba tunataka maandamano yatakayolitengeneza taifa letu. Nilihoji kwamba tunaenda kutengeneza taifa lipi jipya? Tanzania ina misingi yake, ina tunu zake. Misingi: umoja, amani na utulivu.
Kwa hiyo niwaombe wa Tanzania tuendelee kulinda amani, kulinda umoja wetu, kulinda heshima ya Tanzania. Utofauti wa mawazo jielekeze katika kutengeneza siasa nzuri za kupata kuungwa mkono kwa njia nzuri na kwa njia za kistaarabu. Tusitumie njia za ubaguzi, njia za kuwagawa Watanzania ili kupata kura. Na Watanzania tusimame imara kukemea viongozi ambao wako tayari kuona taifa hili likigawanyika. Tuwakatae viongozi ambao wako tayari kuikana Tanzania. Tuwakemee viongozi ambao wako tayari kukana katiba wakati wakijua kwa mujibu wa katiba unayesema, unayembeza ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niliona jambo hili lisipite bila kusemewa. Viongozi wa vyama vya siasa tushindane kwa hoja, hoja zenye mashiko, lakini hoja ambazo litaacha taifa letu likiwa moja, likiwa na amani na utulivu. Hilo niliona niliweke sawa. Na unaposema Rais Samia hakupigiwa kura, yeye ni mwanasheria. Sasa kama yeye Tundu Lissu anakuwa na uelewa mdogo ule wa kutokuelewa kwamba Samia yuko pale kama rais kwa misingi gani, itakuwa inanipa shida sana mimi. Kuna watu kwenye propaganda wanatumika kwa kutumia elimu zao kudanganya watu, kupotosha watu. Na huyu ni miongoni mwa watu. Yeye mwenyewe dhamira yake, uelewa wake, hana mashaka ukimwangalia. Maana anaenda mbele, anahitaja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anarudi nyuma, anaikana katiba hiyo hiyo. Hahitaji shule kwanza kueleza. Samia Suluhu Hassan alikuwa mgombea mwenza, akapatikana rais, yeye makamu wa rais kwa mujibu wa katiba. Lilitokea tatizo, katiba inataja nani atakuwepo. Kwa hiyo hakuna mashaka kwamba Rais Samia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaendelea huko ni upotoshaji tu wa makusudi, na hatutoruhusu vitu kama hivi viendelee. Kukaa kimya maana yake ni kukubaliana na uongo. Kwa hiyo kauli hiyo ichukuliwe kama ni hila, ni mpango mkakati uliopangwa, umeratibiwa kufanya upotoshaji. Na mimi niko hapa kubainisha ukweli kwamba kauli hizo zipuuzwe, hazisaidii nchi yetu, zimeratibiwa kwa lengo la kupotosha na kujenga chuki, hila. Tanzania yetu hii ni yetu sote. Tufanye siasa za kistaarabu zitakazoacha taifa letu likiwa moja.
Jambo la pili, nimesikia Mwenyekiti Mbowe amerudia mara mbili kwamba taifa hili limekuwa la machawa, kila mtu chawa, kila mtendaji chawa, kila mbunge chawa, kwamba wabunge wakisimama yeye kinachomkera ni kusema kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mabilioni na mabii na mabii. Kila mbunge akisimama, tunamshukuru kwa barabara, tunamshukuru kwa hospitali, tunashukuru kwa maji. Anasema anakerwa na wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa siasa. Nasema haiwezekani katika mila za kawaida mtu akifanya jambo zuri unamshukuru. Basi uchawa nafikiri unaanzia kwenye familia. Maana hata mtoto ukimnunulia kitu anasema asante. Hata wewe ukienda ukala chakula kizuri kwa jirani amekukaribisha, unasema asante kwa chakula, na wewe chawa. Hiyo ndio misingi yetu ya Kiafrika, kutambua jitihada za mtu fulani kufanya jambo kiungwana. Asante ni jambo linalokubalika. Sasa kwa kuwa Samia amefanya mambo mengi, mimi namhurumia, inabidi azibe masikio, kwa sababu huo mvumo utakuwa ni kila kijiji utasema asante Samia kwa shule, kwa darasa. Nchi nzima itazizima ukiwaruhusu watu waseme, kwa sababu wameona kazi nzuri. Kwa hiyo yeye kama inamkera, inatakiwa ajiandae kisaikolojia. Kwanza asiingie mitandaoni, kwa sababu atakutana na hivyo vitu vya pongezi. Asifungulie redio wala TV, kwa sababu ataona. Tunamshauri asikae na watu wawili watatu, kwa sababu katika hao wawili watatu kuna mmoja atamsifia Samia. Kwa hiyo anahitaji uangalizi mpaka kufika mwakani kwenye uchaguzi mkuu. Kama hili linamkera, basi itakuwa shida, kwa sababu kila kijiji, kila kata, kila jimbo, kila mkoa, kila wilaya kuna shughuli, kuna mradi umefanyika wa maendeleo. Na kwa nini awe Samia? Tunajua mgawanyiko wa mihimili mikubwa mitatu. Kuna serikali ndio watekelezaji, na kiongozi mkuu ni rais, na wananchi sio wajinga. Wananchi wanaona. Huwezi ukafunga midomo watu, kwa sababu maendeleo yanaonekana. Kwa hiyo sisi wenye nia njema na Tanzania, wa Tanzania, zawadi kubwa inayotakiwa kumpa mzalendo, mtu anayesukuma maendeleo ya nchi yetu, Samia Suluhu Hassan, tumpe pongezi hizo.
Tusikatishwe tamaa, tusifungwe midomo. Hata yeye kwenye chama chake anapongezwa, kamanda wewe endelea. Na ndio maana wajitokezi wengine kugombea kwa sababu ya pongezi. Kamanda unaweza, kamanda ni wewe tu. Sasa wale pia ni chawa kwenye chama chake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Watanzania wataendelea kumpongeza Samia Suluhu Hassan kwa sababu kuna mambo ameyafanya. Leo pita Tanzania yote, kulikuwa na miradi mikubwa mingi ya kimkakati iliyoanzishwa awamu ya 5. Dr. Samia Suluhu Hassan miradi yoyote ameenda kuisimamia na inakamilika. Yeye mwenyewe kaanzisha miradi mingine mingi mikubwa ya kimkakati inatekelezeka. Huwezi kuwafunga midomo wa bunge ambao wao wanaona katika historia ya Tanzania serikali ya awamu ya 6 ndio inayotoa hela nyingi zaidi za maendeleo kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo unataka kuwafunga kwamba hawaoni, hawajui? Unataka waambie madiwani wasiseme? Wakuu wa wilaya wanaosimamia shughuli za serikali wasiseme? Wakuu wa mikoa, mawaziri na sisi viongozi wa kisiasa. Mimi nimepita mikoa 6, tumeshuhudia viongozi wa vyama vya upinzani wakisimama hadharani kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kumpongeza na kumshukuru Rais Samia. Kwa hiyo naomba Mbowe ajue hawezi kuwafunga midomo wa Tanzania, wana ushahidi wa vitu vilivyofanyika. Kama yeye haoni, mojawapo ni yeye mwenyewe demokrasia ilivyo, na anafanya mikutano, ana amani pale alipo, ana usalama pale alipo, ana uwezo wa kutengeneza ratiba zake. Hata kama maandamano hayajafanikiwa kwa kiwango alichotarajiwa, huo ndio uhalisia, kwa sababu kuna mambo mengi yamefanywa na serikali. Kama leo Dodoma hapa kuna dalili hata kwamba kweli kulifanyika maandamano. Watu hawana muda. Maandamano yamedorora, hawana muda, kwa sababu watu wanapima hivi hawa wanakopita huku kuna jambo ambalo litatusaidia kupata maji, kuna jambo litakalotusaidia kuboresha huduma za afya, kuna jambo litakalotusaidia hapa mikopo ya vijana ipatikane, wana ajenda. Kwa hiyo hata watu, ndio maana sasa ndio kipimo kwamba hayo wanaoenda nayo na haya ambayo serikali yenye wajibu kwa wananchi na dhamana, unaweza ukaona mashiko yako wapi. Ndio maana anaona kama wai kila mtu Samia, Samia, hela zimeletwa na rais. Ndio, rais ndio mkuu wa serikali, serikali ndio inatekeleza. Lazima apewe maua yake, lazima apewe sifa zake. Kwa hiyo nilitaka kusema Watanzania ni wajibu wetu kuendelea mila na desturi. Mtu akifanikisha jambo ni utamaduni wetu. Hongera, asante, tunashukuru, tunakupongeza. Hatuwezi tukafungwa mikono, tukafungwa midomo, kwa sababu maendeleo haya hayaangaliwi kwa tochi, yako hadharani, kila mmoja anayaona.
Na yeye kama inamkera sasa atafute tu njia ya kutokusikia hayo. Na mimi nimrejeshe kwenye kauli ya rais wa China Mao Zedong. Aliwahi kusema, ukiona adui yako au mpinzani wako anakupongeza kwa jambo, jambo hilo liache mara moja. Ukiona adui yako anakubeza kwa jambo unalolifanya, jambo hilo lifanye sana. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kumtia moyo, kwa sababu kauli hii imetoka kwa mtu asiyetutakie mema. Kauli hii imetoka kwa mtu ambaye ana mlengo mwingine. Kwa hiyo tunatakiwa kuongeza volume, iongezeke. Ingekuwa amesema jamani tumpongeze Rais Samia, kweli, lakini ni mradi anasema inamkera yeye, si tutaifanya zaidi, na Watanzania tuongeze volume ili kumtia nguvu Rais Samia afanye kwa nguvu zaidi, aitumikie nchi hii. Tutamtia nguvu na atafanya vizuri zaidi. Mwisho, tuwashukuru sana Watanzania. Mimi nimepita huko mikoa 6 tukiwa na katibu mkuu wa CCM. Laiti kama watu hawa waliotoa kauli wawili, Tundu Lissu na Mbowe, laiti kama tungewaingiza kwenye ziara zetu tukaambatana nao, wakawasikia wananchi wanavyosema, hawakupaswa kuthubutu kusema maneno haya. Kimsingi ziara yetu imeenda kuvuna wanachama 55 wa Chadema. Tumepokea wanachama 50 Kwela. Tumepokea mwanachama mmoja wa Chadema Mbeya. Tumepokea wanachama wengine watatu Songea. Kwa hiyo hii ni message kwamba wananchi wanaunga mkono kazi nzuri inayofanywa na Rais Samia na uongozi wake kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania huko ukifika wametupa salamu, wametuambia Mama Samia mitano tena. Kila mkoa umetoa kauli. Kuna watu huko wanapigana vikumbo, nani amchukulie fomu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo haya mambo isije ikawa hii tathmini wameshaiona na ikawa kwamba ndo mwanzo wa kuchanganyikiwa. Lazima tutafakari kwamba kauli hizi zinaweza zikatolewa na watu makini au kuna kuchanganyikiwa kidogo kwa sababu ya tathmini ya uchaguzi unaokuja, au kwa sababu Rais Samia amefanya mambo makubwa sana, kwa hiyo hawawezi kupata nafasi yote ya kuchaguliwa. Sasa jibu ni kujenga hoja, sio hoja za kuleta ubaguzi, sio hoja za kubomoa misingi ya Tanzania, sio hoja za kuhatarisha umoja na mshikamano na amani na utulivu wa nchi yetu. Kwa hiyo Watanzania waendelee kulinda amani, Watanzania waendelee kudumisha amani, na Watanzania waendelee kushiriki shughuli za maendeleo ambazo uwezeshaji mkubwa iwe katika miundombinu, huduma za jamii na miradi mbalimbali inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi